Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Nilikuwa nauliza kuhusu swala ya sunna.
Swala na
Ya sunna, hizi sala za sunna hizi. Kuna wakati mtu anakuwa labda na udhuru zake zingine na haraka sana za kwenda. Kuna mambo labda tunafanya kwenye sala za faradhi, kwenye sunna unaweza ukasema hizi
kama nini mfano?
kama dua ya ufunguzi wa sala au kusoma tu suratul Fatiha yenyewe au kwenye tahiyat kupunguza.
Kusoma Suratul Fatiha yenyewe, kusoma dua ya ufunguzi wa sala, kote unavifanya kwenye suna na kwenye faradhi. Hakuna penye unaruhusiwa kwamba hapa acha, kote unavifanya. Na dua ni hivyo hivyo, usidharau sala hata moja.
Inawezekana labda una haraka sana.
Ndiyo, kamaliza haraka zako alafu uje usali, lakini usiache, kwa sababu miongoni mwa nguzo za sala ni 14. Katika nguzo 14 iko atumaanina fi swala, utulivu ndani ya sala ni nguzo. Kwa hiyo ukiwa uko na haraka zako na shughuli zako, ukajua nikisali si nitakuwa na utulivu, nenda kwanza kamalize hilo. Na ndio maana dini katuruhusu kwamba la hii hadithi kila kijana anaijua, Kiswahili wanaijua, hata basi anaijua. Hii hadithi inasema la salata bihadrati at-ta'am, hakuna sala pindi chakula kiko wapi? Swala hata anaijua. Kwa nini tuliambiwa kula kwanza? Juu ukifunga sala na unakipenda, akili yote itakuwa huyu mbona nakokota siamalize. Ndio maana naambia kula kwanza alafu kasali. Kwa hiyo na hii hadithi wakafasiri watu kusema kama ni chakula ambacho wewe ambayo utakila haki yani haki nini hakikufanya ukifikirie fikirie, unajua hiki ni changu, any time nitakikuta, sali kwanza. Lakini kama uko miongoni mwa wale unajua kikiwiva akili kwa chakula, nenda kale kwanza. Imeeleweka? Na hiyo hadithi si haishi hapo. Mtume alisema la salata bihadrati ta'am wala biman yadfa alkhabathain, hakuna sala kwa mtu ambaye chakula kiko mezani au yoyote ambaye amebanwa na moja katika haja hizi, haja ndogo au haja kubwa. Maana kuna watu wengine wana tabia, mfano kama hii dakika hivi, inawezekana kati yenu kuna mtu amebanwa na haja ndogo, lakini anaona nikienda haja ndogo italazimu nitawadhi. Mimi sitaki tena kutawadha bana. Unamkuta kidume anajikausha. Sasa sala ikisaliwa na imamu akikokota anakuwa amekubali miguu, haijuzu. Sala tena unakuwa umeiharibu, juu hakuna tena ule utulivu, kumbe umebanwa. Nenda kwanza kakonjugate verb, alafu ukimaliza ndio uje usali. Sawa jamani. Kwa hiyo ikitokea maliza kwanza, lakini usiendi spidi kwenye sala, la yajuzu. Naam, ni moja.
Mshangu nilikuwa na maswali mawili.
Leo kuna baridi, kila mtu achukue moja ili na wengine waulize.
Sawa na sawa, nauliza basi ni moja. Kama mtu ameshachanga
Sala alafu ikakimiwa pangine, tulishalijibu hapo, nani atamjibia?
sala anaruhusi eh.
Sio tu darasa na kaka hakuwepo, nani atamjibu pale swali? Huyo huyo karibu yako kujibu, lijibu hilo alafu utauliza, maana najua majibu unayo. Mpe hapo tena kwa sauti.
Sasa nilizungumza sikuwepo.
Sawa sawa, hakuwepo, inawezekana hakuwepo. Nani alikuwepo? Aliyekuwepo nani? Mpe huyo hapa mjibie, huyo mbele yake. Ulisema
Nisema kama ile alikuwa amesali mwanzo na kamta kama suna ya pili kwa ndio farasi.
Au uligeuza? Mimi zangu uligeuza, usiingize akili zako kwenye dini.
Yote tukisema kama inawezekana. Ah, nimesikia nasema kama inaweza kuwa ukafanya farazi akawa suna ya pili.
Mtume Muhammad sallam alijibu akasema, ikitokea hiyo hali ulishachanga kisha ukasikia wanasali pangine au ukawa sehemu msikitini utasali, we sali ile ya kwako ulichanga ya mwanzo ni faradhi kwako, ushapata thawabu zako, na hii inahesabiwa ni suna, unalimbikiza zingine tena thawabu. Usijinyimi. Sawa kaka, usiui mjuaji ukasema mimi natosheka na ile, kwani una thawabu ngapi wewe? Wewe ongeza tu, mpe huyo bwana hapo karibu yako.
Sheikh, mimi nilikuwa naomba
Naam.
uniruhusu niulize tu maswali mdogo mdogo. Vile umetokea leo nataka nikupatie jibu inshallah.
Kama watakukubalia wengine.
Sijui
Wakubalia sawa.
Leo ilikuwa sehemu, kuna baadhi ya msikiti waliadhini, nadhani ilikuwa ni saa 4 na robo au na nusu
asubuhi.
Naonekana alisahau kama binadamu. Alafu mmoja wetu alikuwa pembeni, nikasikia anamwambia wai hajamaliza kuadhini
ili amkataze.
Ili amkataze.
Naam.
Sasa nikamuuliza akimaliza hajafika kulitakuwa aje? Hakunijibu. Nikasema hapa katikati labda kuna elimu nyingine yenye Nikijaliwa nitauliza.
Bila shaka, bila shaka. Bila shaka. Ndio nakujibia sasa mimi. Na Mungu akulipe kwa hilo swali. Adhana, al-adhan fi lughati al-arab. Neno adhana mkiarabu maana yake ni an-nidau bidukhuli waqti sala. Ni wito, ni munada, ni tangazo linaeleza na kutangaza kwamba muda wa sala umefika. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo ukisema tu adhana, maana yake elewa kwamba muda wa sala umefika. Kwa hiyo kitolewa ile saa 6, muda wa sala ipi? Adhuhuri umefika. Kwa hiyo kaitoa saa 4, tafsiri yake ni muda wa nini? Wakati bado, ndio maana azuiliwe. Yaani ile mzee mmoja, muda bado. Ndio tafsiri yake.
Ikiwa amemaliza.
Ndio ikiwa amemaliza kama hakuzuiliwa, ndio hana kosa. Kwa sababu hajui. Salisahau. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Mungu usituhesabii makosa ikiwa kama tutasahau au tukateleza. Na Mungu alitukubalia. Mungu alitukubalia kwamba mkifanya kosa mmesahau, hiyo sio dhambi. Na mkifanya kosa mmeteleza, kwa maana haukuazimia kulifanya, hiyo sio dhambi. Kwa hiyo akimaliza hana kosa juu kasahau hajui. Lakini ukiwepo wewe ukakauka kumwambia, wewe unapata dhambi. Mfano, tumeruhusiwa kwamba mtu atakapokula na yuko na saumu, lakini akala amesahau, alafu akakumbuka alishakula, dini inasema falyutima sauma, aendelee na saumu yake. Nadhani wafunge kila mtu anajua. Sasa uko na mwenzako ni Ramadhani, kasahau yuko anakula, alafu watu wanasema acha kwanza amalize ndio nitamkumbusha. Wewe unapata dhambi. Sababu kama wewe unakumbuka, unatakiwa pale pale unaliona kumbusha. Ndio kama hilo, wewe unatoa adhara, hajui, kasahau, wewe umeliona, lazima umkataze. Ukakauka ndio unapata dhambi. La pili,
Na la pili, kama tulivyokuwa hapa tunasikia kuna ala ya muziki, tunasikia wa taarabu, yaani taarabu zinaimbwa na watu wanasema kwa tukitoka sisi tunaelewa kama ni makosa,
inna lillahi na najua ni makosa,
Lakini ikifikia mpaka siku ikifikia inaitwa siku ya wazawa wa Buyenzi, zinakuja zile ala zinapigwa kwa wanasema ni utamaduni. Sasa mimi nashindwa kuelewa huku kosa, huku inaonekana ni utamaduni, na unakuta kuna watu wanajua, watu wa dini wako mbali na zinapigwa. Sasa nashangaa ni utamaduni, hakuna kosa, huku kuna kosa.
Kwa hiyo ukaona acha nikamuulize Nyamweru,
Nimuulize
kwa sababu Nyamweru na yeye ni mmoja katika mashehe, ndio tafsiri yake.
Ndio
Jamani, kwanza kabla sijasema yenye nataka kusema, nadhani kwa wale ambao tuna miaka miwili sasa tuko tunatoleana darsa mwa msikiti, nadhani hapa nilipokaa hapa, kwa wale tulikuwa pamoja muda mrefu, nililia sana tena mara nyingi, na kuna nyakati nilikuwa nawaambia jamani, msiniulizi maswali ya kule. Nadhani mnakumbuka nilikuwa nasema msiniulizi maswali ya kule. Narudia tena kusema lingine, najua mnanipenda na ninakupendeni kwa ajili ya Allah, lakini swali lolote mtaona kama linaweza kuwa ni fitna kwangu, na kuombeni kwa ajili ya Allah, msiniulize. Si kwamba ninamwogopa mtu, hapana, lakini Mungu alisema alfitnatu akbaru min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuuawa. Najua kama walikuwepo wenye walikuwepo, najua mashekhe walikuwa baadhi, tena na uongozi ulikuwepo, na taarifa ninazo, maana ni barabara ya 8 na mimi natumikia barabara ya 8, najua. Na narudia tena kusema kwamba kosa litabaki kosa, Hata kama likifanywa na mjuzi litabaki kuwa ni kosa. Kitu nitakuhusieni, yakitokea hayo msiji kuniuliza mimi jamani, nihurumieni, wallahi mnihurumie. Kama kisi umeuliza kaka yangu kwamba sisi wote tunajua kwamba ni kosa, hakuna Muislamu asijue kwamba ni kosa. Mmeshaona kupata, waulizeni. Hamwezi kuwafikia, mna namba zao za simu, muulizeni. Hawezi kuwa watu watakuwa mko nao alafu labda wameghafilika, labda wameyaona, nyie mkae kimya, waulizeni, au mseme tutaenda kumuuliza fulani. Hapana, Mtume amesema man raa minkum munkaran, nishaona, waulizeni, yatasaidia. Kuna wengine, kuna wakati wanafikia kubadilika kutokana na kuogopa watu, lakini msiji kuniuliza mimi. Wako wengi wanasubiri niseme nini. Wallahi, wala uzaki nafsi, wala sijitakasi nafsi yangu, maana mimi ni binadamu kama wengine, nakosea kama kisi na wengine wanakosea, lakini kuna watu wanasubiri niseme nini. Allah nilinde ulimi wangu. Kwa hiyo mnihurumie kabisa na kuombeni kwa ajili ya Allah. Ya hivyo mnauliza wenyewe, ni haki yenu, waulizeni. Maana kuna mwingine subhanallah, lakini nimekwambia kosa litabaki kosa. Wanasema alharamu yabka haraman walau kana aljamiu yafalu, kosa litabaki kuwa ni kosa hata likifanywa na watu wote wote, litabaki kuwa ni kosa maadamu Mungu alishahukumu kuwa ni kosa. Kwa hiyo limetokea, ulizeni wenyewe, itakuwa ni bora zaidi, na hasa inapendeza wale wale walikuwa pale, ndugu waulize, inakuwa ni vizuri zaidi. Maana penye mmefikia Waislamu wa Burundi chenye nawapendea, akikupiga porojo tutajua anadanganya huyu, kanijua lakini waulizeni, hapana kwa mnauliza wengine, isiwe mimi wala si shehe wengine. Unaona mhusika pale, muulize ili sije kalete fitna baadaye. Allah atulinde. Nani mwingine? Naam.
Naam Sheikh, na mimi kuna maswali mawili mafupi, sio marefu.
Jamaa, sasa hao niliwakatalia, si ndio nimewaonea.
Mafupi tu, shortcut.
Ya Rabbil alamin. Haya.
Ya, la kwanza ni tulikuwa tunasikia kuipa nyongo dunia, kujibana baadhi ya mambo, kuvaa nguo ambazo hazipendezi, kitu kama hicho. Sasa usahihi kawaida kuipa nyongo dunia ni
Kuipa nyongo dunia yani tafsiri sahihi ni kutoipa dunia kipaumbele, sio kuvaa viraka, sio kuvaa eboebo, sio kulalia mchanga, sio kula wenyewe bila mafuta, sio kutembea na miguu. Ukipata uwezo wa kununua gari, sio kununua kinga, au nyumba ukilala usipaki rangi, sio maana yake. Huyo anakuwa ameelewa kinyume. Kwa dalili ambayo tunaitumia mtume wetu Muhammad miaka hiyo kwenye karne ya kwanza, perfume alikuwa anatumia mtume, hapana mchezo. Anasema mwenyewe hubiba ilayya min dunyakum an-nisa wa tib. Mtume anasema katika dunia yenu ambavyo napenda mimi mtume ni hivyo, napenda wanawake na ndio maana nilioa wengi, na ninapenda mafuta uzuri, perfume miaka hiyo. Na nina imani kama mtume angelikuwa yuko hai, kipando chake ingekuwa labda ni zaidi ya Air Force One. Kama mnaijua Air Force One, kipando cha mtume ilikuwa ni zaidi ya ile, kwa sababu hata ngamia yake alikuwa anapanda Al-Qaswa, ndio ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni ngamia bora kuliko ngamia zingine zote. Kwa hiyo mtume ni mfano kila kitu, lakini kuipa nyongo dunia ni kutoipa dunia kipao mbele, kwa sababu Mungu ametukataza, bal tu'thiruna alhayata, msiwi hivyo. Na ndio maana kwenye aya nyingine Mungu akasema wala tansa nasibaka mina dunia. Sikia usulubu Mungu anatumia, usisahau sehemu yako katika dunia. Maana kuna wengine wako duniani wamejifanya wameshakuwa peponi, kila kitu kimwambia haramu, kila kitu haramu. Usisahau sehemu yako. Imeeleweka eh? Ndio maana yake. Naam.
Katika hizo sababu za mtu kughafilika kuna sababu ulitaja ukasema kathratu dhunubi wal maasi.
Bila shaka.
Tofauti ni nini kati ya dhunubi na maasi?
Naam, iko wapi dhambi? Dhunubi ni plural, ni wingi wa dhambi. Maasi ni wingi nini yake ni maasi. Tofauti iko wapi? Wali maneno ni mengi, lakini yenye yako karibu wakachukulia kwamba unaposema dhambi mara nyingi nakusudia maana ni yale makubwa makubwa, ama maasi maana ni makosa, al-khata ndio wanachukulia hivyo, makosa yale madogo madogo ambayo yanaweza kuondoka hata kwa kutawadha. Ama dhunubu ambayo ni dhambi ni mpaka tauba.
Ndio malengo. Tofauti iko ni hapo. Wallahu aalam. Na Mungu ndiye mjuzi zaidi. Naam. Naam. Tumesema man lam yahtama bi amri almuslimina falaysa minhum, Muislamu hatojitamu na Uislamu hatakuwa pamoja nao. Ni hadithi ya Mtume. Kwa sisi maamuma tunaifuatilia aje? Ametoa mfano kinyume cha kusikia mawaidha, tunaifuatilia aje? Kusoma. Kusoma. Hauwezi kwenye vitabu leo, alhamdulillah kuna urahisi hata kwenye simu yako soma darsa pale ziko nyingi. Leo kwenye simu kuna vitabu ukitaka vya lugha zote, sijui Kiarabu, unajua Kifaransa, ingine soma, usijiachie hivyo. Haiwezekani kusoma uwe mwenye kuuliza. Usifanye kitu isipokuwa una ujuzi nacho kidini. Kaulize. Na leo kwenye kuuliza kuna urahisi, sio kama alivyokuwa kina Shafi. Wakina Shafi walikuwa wanataka kuuliza mpaka afunge safari. Wewe leo una uwezo wa kutoa message ya audio na majibu unapewa. Kwa hiyo hatuna hoja hata moja. Kwa hiyo ni kusoma au kuuliza. Na waache mashehe wako wengi, hatuna hoja hata moja ya kupona. Wale wako busy na majukumu mengine, maana mimi siiti kwamba wamejiekarte, hapana, labda wana mengine yanawashughulisha. Alhamdulillah, tazama wengine ambao mnao katika kartie moja. Leo penye tumefikia Bujumbura hakuna kata isipokuwa kuna mashehe, na Mungu amewajalia wakanyosha, mna mashehe wengi. Kwa hiyo hauna hoja hata hiyo. Wale wakule waache, uliza wale wako karibu na wewe. Simu, maana ukienda kuomba audience pengine usiipewi, na pengine audience ina siku mahsusu. Simu, omba namba ya kiongozi, kama ni kadhi, kama ni naibu kadhi, kama ni mufti, tuma audio, itafika. Sawa kujibiwa sikujibiwa, itafika, lakini tuma kwa nasaha na heshima na adabu, ili kesho mbele ya Mungu mpate hoja, wasisimame wakawashtaki mbele ya Mungu kwamba kama tulikosea, mbona hawakutunasihi, mbona hawakutukumbusha? Kumbe fikisha. Naam, nani mwingine? Kuna mtu alichukua kakitu hapo, ni wewe?
Alhadith.
Naam.
La tunkahu al-aymu hatta tusta'mar.
Naam.
Wala tunkahu al-bikru hatta tusta'dhan. Qalu ya Rasulullah kayfa idhnuha? Qala an taskut.
Naam.
Kwenye sharh al-alfadh.
Naam.
Neno tusta'mar.
Naam.
Akisema al-mar'atu thayyib an ta'mur.
Naam.
Ay. Na huko kwenye wala tunkahu al-bikru hatta tusta'dhan.
Naam.
Neno tusta'dhan ay al-mar'atu al-bikra an tuwafaqa wa tu'dhan.
Naam.
Tayeb. Ulama si ni kama vile walijaribu kutofautisha maana ya maneno mawili, wakati wengine tukukutanisha kwamba antarudha, si kama vile walijaribu kutofautisha.
Nimeshakuelewa. Wewe ndio unachanganya kaka. Naam. Dini yetu ni nzuri sana. Dini yetu kwa sababu ilizuia pasiwi uzinzi, pasiwi uzinifu. Ikaonyesha kwamba kwa hali yoyote mwanamke hawezi kujiposa. Kwa Kiswahili cha sisi tunasemaga hawezi kuji nini wanasemaga ile? Kujisoza. Yaani kujigemura, kujipeleka. Mwanamke yoyote awe mkubwa awe mdogo hawezi mwenyewe kumwambia tu mwanaume tumemaliza twende zetu. Dini ilifunga hiyo mlango. Kwa hiyo Mtume akaja akatofautisha ili watu waelewe zaidi. Kwenye hiyo hadithi akaonyesha kwamba kama atakuwa ni binti, walmuradu bil binti, anakusudia ambaye ndio ndoa yake ya kwanza, lazima pawe idhni ya walii wake, msimamizi wake ndio afanye nini? Atoe idhni, walii ndio atoe idhni ya kuolewa. Ama kama atakuwa ni thayib, ashagaolewa, labda ni mjane, labda aliachika, amekuwa kwa lugha nyingine, na yeye analazimika awe na msimamizi, lakini anawe nafasi yeye ya kumchagua nani ampose. Tofauti ya binti, binti ni mpaka walii wake, yaani ubabani kwake, kama ni wa ndoa, lazima ubabani kwake ndio aamue waje kumfungisha ndoa. Lakini thayib ana uwezo hata kwa imam, leo nitafunga ndoa na nimempata mwenzangu kunistiri, sio anafuata vizuri, maana asijigemuri yeye, anamchagua yote, anakuja anamfungisha ndoa anakwenda. Lakini binti la yajuzu, Asije binti hapa kama moto, imamu, baba amekataa kunifungisha ndoa, mimi nilikuwa nataka uendo, hana hiyo nafasi. Na hata kama baba yake akataa zaidi, utaambia nenda kwa kadhi, sio tena ya imam. Hii yote Mtume aliweka kufunga ili pasiwe tuwemo swala la nini la zina kwenye urahisi, na ndio ni Mungu wa leo unavyokwenda. Tazama Maulaya ndio yalivyo, binti akijikubalia tu na mtu wanapelekana. Kwenye Uislamu sio hivyo. Kwenye Uislamu kuna nidhamu, lazima pawe msimamizi wake katika wanawake. Kwa hiyo akiwa ni sahibi amepewa na haki, amchague yoyote anayetaka, lakini wao mwanamume. Ama kama ni binti la hata tustaadha. Wallahu a'lam. Naam. Naam. La, ililenga hilo la, naam. Ililenga hilo ndio malengo. Naam.
Nilikuwa naulizia juu ya ni moja tu saumu, lakini ya sunna.
Ni moja na Naam.
Unakula daku.
Naam.
Kwa mbali nasikia bila dhana.
Naam.
Unaendelea kula.
Baada ya kuisikia.
Dakika mbili tatu za karibu zinatoka. Vipi hii swaumu?
Naam.
Unaweza kuendeleza au kule ni chakula mchana?
Allahu akbar. Huko unakula daku, labda ni maji unakunywa, labda ni tonge ndio liko kinywani, afu kwa mbali unasikia azana. Anauliza swali, kwanza hapa nitafanyaje kidini? Kabla hatujajibu, amesema mwenyewe baada ya kusikia kwa mbali nikaendelea na kula, alafu baada ya kumaliza ndio nazisikia na zingine azana za hapa karibu, nitafanyaje? Hiyo saumu hiyo siku haimo mzee, hiyo saumu hiyo siku haimo, umekula mchana kwa sababu uliisikia na sheria ilitakiwa ukisikia tu uache, wewe kuache ukaendelea, alafu baada ya kuendelea ukapata sasa uhakika kabisa, na zingine hapa zinafanya nini, zinatoka, umekula mchana, hiyo haimo. Ndio maana watu wawe makini sana. Mimi napenda kuambia watu hata nikiwa mkinywa, niko mkinywa, usikia Allahu Akbar, usileti ujanja tendo ya mwisho, tema usugutue kinywa, utakula magharibi, tatizo liko wapi? Kuliko kukaa na shaka, la, hii somo yangu leo vipi, utashinda vibaya. Naam, uliza moja tu na wewe.
Nataka niweke sawa. Jana umetuambia kama mtu anapofikia umri wake unaisha siku yake ya kufa, panakuja malakul mauti.
Anapewa bushra mbili, yani moja katika mbili.
Tunazungumzia sasa hapo. Kuna wengine mafunzo tunatufunza yaumul qiyama, ashabul al-a'raf.
Nini?
Ashabul a'raf.
Naam, ashabul a'raf.
Wale watakaa kule Mungu anajua hukumu yao.
Bila shaka.
Sasa ikiwa na huyo mtu kwa miongoni mwa hao hapa mwanzo, malakul mauti atakuwa na ujuzi wa kumwambia kama ni motoni ni peponi.
Naam. Asante sana.
Ambashiri.
Swali lizuri sana. Kule kwa Mungu hakuna sehemu ya tatu, ni sehemu ni mbili, ima ila aljanna wa ima ila nar, ima uingie motoni au uingie peponi. Baada ya kuingia peponi na kuingia motoni, sasa wameshaingia, Allah kwa uwezo wake, maana uwezo wake ni kun fayakun, atatia ukuta kwa neno pale katika suratu Al-Hadid. Mwenyezi Mungu asema waduriba bainahuma bisurin lahu bab batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab yunadunahu alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaniyu hatta jaa amru llahi wa gharrakum billahi al-gharur. Aya katika suratul Hadid. Mungu anasema baada ya peponi kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, waduriba bainahum bisur, Allah atatia ukuta. Huyu ukuta utakuwa shafafu, utakuwa uko transparent, wa huku wanaona wa huku na wa huku wanaona wa huku, na sauti za huku zinaenda huku na sauti za huku zinaenda huku, na furaha ya huku haiendi huku na shari ya huku haiendi huku. Kama kisi katika suratul Mudaththir Mungu amesema hayo hayo, atawapa na fursa, wataulizana ma salakakum fi saqar. Hawa huku wanauliza hao, kipi kimewapelekeeni katika moto wa nini? Na wenyewe wanajibu wanasema nini? Qalu lam naku minal musallin, tulikuwa hatusali, wala lam naku nut'imu almiskin, na tulikuwa hatuwalishilizi wa maskini. Yani watu watakuwa wewe mko huko, kumbe mko mnatoa mawaidha wenyewe wa bandi. Yatakuwa hayo zile lugha zenu kwamba ndio watakuwa kuni za motoni, si mnasemaga hivyo pale patakuwa kusutana. Sasa kwenye hii hali wako wale ambao watakuwa wamepimiwa matendo yao, alafu Thawabu na dhambi zao zitakuwa ziko sawa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, madama ziko sawa, waende wapi? Hawezi kuingia nusu nusu. Nimeeleweka eh? Haiwezekani. Hao ndio Mungu ameita ashabul a'raf, na ndani ya Qur'ani iko suratul A'raf inayozungumzia hao. Mungu atawachukua baada ya kuwa wengine wako peponi na wengine wako wapi? Motoni. Mungu aniepushe mimi na wewe na wengine tusi miongoni mwa hao. Allahumma. Mungu atawachukua wawaweke hapa hapa juu. Wakitizama huku wanaona starehe za wenzao, jinsi watu wanaburudika, na wakitizama huku wanaona adhabu ya wenzao jinsi wana. Allah ameyataja katika suratul Araf, wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma qaumi dhalimin. Wakipiga macho yao huku kwa watu wa motoni, wanaomba dua, Mungu usitujalie kuwa pamoja na jamaa huku hatupataki. Kwa hiyo hapo watakaa muda anaujua Allah subhanahu wa ta'ala, na wakitizama huku wanaomba dua, Mungu tujalie tuwe huku. Kwa hiyo watakaa pa muda anaujua Allah, mwisho wakati Mungu atataka atawaambia haya, teremkeni na Mungu ingie peponi. Huko watu waenda wataingia huko, lakini wakati ameamua nani? Allah. Kwa hiyo swali lake anauliza, anasema hivi, jana ulituambia kwamba mtu hafi isipokuwa amepewa bushra ya sehemu moja, na ndio kisi nilisema wale awanu malakul maut, wasaidizi wa malakul maut, kama uko mja mwema watasema ukhruji ya nafsi tayyiba, toka we nafsi nzuri, la takhafu wala tahzanu, usihuzunike wala usiogopi, kwa sababu unaenda peponi. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Na kama uko mchafu watasema ukhruji ya adu Allah wa ila nari masira, chomoka wewe adui wa Mungu na motoni ndio unakwenda, yale wakusimama. Na ndio wale wengine kutaka mtu anakufa yuko anapiga kelele kama vile anataka kukimbia, anaita, ananguruma. Wakati mwingine roho inatoka maiti na moto. Kwa hiyo anauliza sasa, hawa ashabul araf, hawa wenye watakaa hapa, hawa malaika watawaambia nini wakati wa roho kutoka? Ndio swali lake kaka. Hawa malaika dhahiruhum, uwinje wao watakavyohesabu, watahesabia hawa ni waja wema, hawatahesabia huku, watahesabia kama ni waja wema. Kumbe watakuja kudhihirika kuwa ni ashabul araf baada ya nini? Ya vipimo kwenye mzani, kwa sababu malaika wa Allah la ya'lamuna alghaiba illa ma atla'ahum Allah, malaika wa Mwenyezi Mungu hawajui ghaib isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kawaonesha au kawajuza, ndio wanajua, lakini yale yenyewe Mungu hakuwajuza na wao hawajui, kwa kuwa ni viumbe. Na ndio maana walimchukua Ibilisi akingali mdogo akampeleka wapi? Kama wangelijua atakuja kuwa Ibilisi atalaniwa, wangempandisha. Hawajui. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana walimjadili Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu lak. Juu hawajui. Na Mungu anambia qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwa hiyo dhahir watamuona ni mja mwema, na kweli sawa na hawa tumetaja sababu arafu mwishoni wapi huku kulia. Kwa hiyo watakuwa wamepatia, wallahu aalam. Wa mwisho, naam, limoja na wewe ndio wa mwisho.
Ni upi tofauti kati ya dalili na sababu?
Naam, ipi tofauti kati ya sababu na dalili? Tunaposema dalili, amesema Mungu, amesema Mtume, ndio dalili. Mkifaransa sema preuve, Mkirundi sema ichemezo, hiyo ndio inaitwa dalili. Ama sababu ni sababu hivyo hivyo. Ili usafiri kuna sababu zinahitajika. Hauwezi kusafiri kama hauna tiketi, hauwezi kusafiri kama hauna pasipoti. Kwa hiyo kuwepo kwa pasipoti haijamaanisha kwamba ndio safari. Hapana, ni moja miongoni mwa sababu za safari kukamilika. Kwa hiyo tufanye na sisi sababu za kisheria ambazo dini imeturuhusu, na tutazijua aje? Ni kurudi kwenye dalili sasa. Mtume alifanya, Mtume aliamrisha, dini imeruhusu. Tukikuta ndio tunatekeleza, na hiyo ndio tofauti. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin.
Warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-jannah wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.